Kuangalia mpira naona kuna msiba.
Bana, sina msiba isipokuwa nimefikiwa na wageni. Alafu kama unavyojua mimi hapa nina chumba na varanda na jiko. Kwa hiyo wageni wamekuwa kidogo wengi, shehe wangu.
Sasa wewe Rasta unatakiwa ujenge.
Hicho kiwanja tu bei. Haya, niambie na kwa kujenga nawezaje?
Gharama wapi? Kuna mradi unaitwa Vikindu New Village. Kiwanja cha futi 50 kwa 40 ni 1,300,000. Na kiwanja kimepimwa na kina hati.
Huko kuna huduma ya kijamii kweli?
Huduma za kijamii zipo kama vile hospitali, viwanja vya michezo, barabara zishafika, maji yashafika, umeme unawaka, shule zimejengwa.
Eh bwana, panafaa hapo.
Ukishafika pale Vikindu mwisho, unawapigia simu tu, usafiri wa kutoka pale mpaka site ni bure, unaenda kuona viwanja. Kupanga Vikindu Vikindu.
Kupenda. New Village. New Village.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba. Bwana Kamugisha, kusema ukweli mimi nina furaha kubwa, na pili ni jambo la kumshukuru Mungu kila nikiangalia tulipotoka mpaka ulipofika sasa hivi ukafanikiwa kumaliza masomo yako ya chuo. Nashukuru sana, na naamini hata marehemu kakaangu huko aliko ana furaha kama anapata bahati ya kutuona, kwa sababu siku anakufa alikuwa akiniambia kutwa nzima, na kuachia mtoto huyu umlee, upambane naye. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu hilo nimetimiza, nimekusomesha. Umefanikiwa kusoma na kufaulu masomo mazuri, na hivi tunavyoongea umeapply kazi. Jambo la kushukuru Mungu, juzi majibu yamekuja kwamba tayari unapangiwa kituo chako cha kazi na wale mabwana pale bandari. Mimi na watu wengi, kwa hiyo nishachezesha wewe, hautakwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani wewe utakuwa maeneo haya katika mambo sijui ya killing and forwarding, sijui ni nini, sijui mambo ya TRA, sijui kwenda kuchukua mapato, sijui. Nimewaambia kijana huyu, kijana wangu, msimpeleke nje na Dar es Salaam, awe humu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru. Lakini nimekuita shura hii kwa sababu moja tu. Sasa mwanangu, nataka uoe. Uoe kwa sababu utakavyoanza kushika fedha nyingi, alafu ukiwa huna mke, pesa utazipoteza na majuto utakuja kuyakuta uzeeni. Lakini ukiwa na mtoto wa mtu nyumbani, kichwa chako kitakuwa kimetulia, hakiwazi mambo mengine. Yani unatoka zako kazini, unarudi nyumbani, unamwahi mke wako. Ndio maana nikasema sasa ni wakati sahihi. Elimu umemaliza, kazi ushapata, ni uoe, uanze maisha yako ya familia. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Ninachokitaka hapo ni majibu yako.
Baba, mimi nimekuelewa. Kikubwa naomba unipe muda na nitakupa majibu.
Wala sio jambo la
Mume wangu, chakula tayari.
mke wangu. Haya sawa. Tupo kwenye kikao hapa na mwanao. Namwambia tayari kashakuwa mtu mzima, anataka aoe, awe na mji wake, na yeye kashakuwa mkubwa aoe. Kwa hiyo tunaenda vizuri, kasema atanipa majibu. Unajua mambo hayo lazima akaongee na mwenzie. Wakae pembeni huko, maana ukiniambia una demu uongo. Demu unaye, kwa hiyo lazima ukamuulize. Na hakuna mwanamke ambaye atakataa kuolewa, kwa sababu kila mwanamke ndoto yake ni kuolewa. Twende kale, twende kale bwana, ule kwanza. Yaani unavocheka kawe ndo mwali. Hili jinga hili. Kama unaolewa wewe.
Kwa hiyo Kamugisha, unataka kuoa?
Sasa Bushura, yani wewe ukizungumza hivyo unakosea ujue. Ili jambo analitaka babangu mdogo yule ambaye ni mume wako wewe. Sasa unadhani mimi nitapinga vipi?
Hata kama Kamugisha, tambua mimi nakupenda wewe.
Leo hii inawezekanaje unaitika kabisa unamuitikilia babako mdogo kuwa unataka kuoa wakati unajua tuna mahusiano pale ndani?
Bushura, yule ni babangu mdogo na anafanya vitu vingi kuhusu mimi. Hivi leo hii kwamba nimpinge kwamba sitaki kuoa? Na ndio maana pale nimejivutavuta kwamba nitampa jibu, na hilo jibu tu nimeweka tu basi kwa sababu ila siwezi kumkatalia. Lakini kitu kingine ambacho najisahau, sisi pale tunafanya mambo yetu kwa wizi. Hivi leo hii mtu aje kugundua kwamba labda mimi na wewe kuna kitu chochote kinachoendelea, wewe unafikiri ataniwazia vipi yule?
Haya mimi nikatai mimi nani ndugu yangu? Tena kama swala la kwa mshenga mimi?
Eh.
Mimi niko tayari kwa muda wowote ndugu yangu.
Na ndio maana nikasema hapa akili yangu ni bwana Kijiko Mtembezi. Sasa changamoto ambayo inanikuta, nataka uwe mshenga, lakini Kamugisha mpaka sasa hivi hajanitambulisha mchumba wake, wala sijui kitu chochote katika mahusiano yake.
Ndio.
Ile nikajua wewe si kontawa, mji si wako huu, mambo yote si unayajua mtaani hapa.
Ndio.
Umtafutie kabinti ambako kametulia, hakana mambo mengi, hakana UTI, hakajawahi kutoa mimba, yani kamenyooka hivi.
Kwenye hilo mimi nakuahidi Mkojani limeisha. Wewe mwenyewe unanijua mimi mtoto wa mjini. Tena nyumba ngoja niangalie. Kuna nyumba iko chini hapa kwa Baharia.
Baharia ndo yupi huyo?
Baharia kuna jamaa mmoja hivi ana rasta.
Ah, mimi sijui wale viwalevi au marasta siwajui.
Basi sio mlevi huyo. Huyo Baharia. Siku mbili Bongo, wiki nje. Na akiingia South Africa kuna sijui Durban, sijui Johannesburg, sijui Cape Town. Yaani upo ndo mji wake huyo. Na huyo yani sio kwamba nakwambia hivyo. Huyo Baharia unaambiwa, yani hiyo Dubai sijui katoka juzi tu.
Acha bana.
Yaani huyo ndugu yangu saa nyingine yani gazeti anaenda kusoma Marekani. Yaani hapo Chicago ndo sehemu yake ya kwenda kunywa chai.
Bana, hiyo familia ndo naitaka, kwa sababu unapotaka kijana wako akitaka kuoa, hakikisha familia ina mtemtee.
Alafu familia inajiweza kusema kweli.
Inajiweza kweli.
Inajiweza.
Maana wewe una kawaida unaitaga watu matajiri, kisa mtu ana kiroba cha kilo 25 tu cha unga, ukila tayari tajiri.
Hao bwana wanajiweza kusema kweli.
Wanajiweza?
Japokuwa wafiki kwenye level yako, lakini ute upo.
Mtemtee upo mtemtee. Sasa hiyo ndo nzuri ya asubuhi. Twende.
Basi hamna shida.
Twende hata sasa hivi twende.
Kwa tukamuone.
Twende tukamuone tumalize jambo hilo.
Basi hamna shida. Hamna tabu ndugu yangu.
Kikubwa familia ina mtemtee.
Maisha yanaendelea pale. Bwana ndugu yangu vipi Baharia?
Fresh bwana.
Umeadimika ndugu yangu.
Nipo mwanangu, vipi?
Bwana ndugu yangu mguri kwa kwako.
Ndio.
Tulikuwa tunakuja pale nyumbani. Bwana ule bwana alikuwa anakuambia ndo huyu.
Ngau ndo huyo rasta.
Ndo Baharia.
Baharia eti rasta baharia.
Mbona sielewi kama kuna kesi design, nini shida?
Hapana bwana, mimi nilikuwa na jambo moja. Nilikuwa nataka nijue yule binti yetu. Ila hivi yule aliposwa?
Hajaposwa, kuna tatizo gani mzee? Kuna shida?
Hamna shida. Huyu bwana na kijana wake. Sasa akaniambia bwana yule kijana alikuwa anatafuta mke wa kuoa. Sasa mimi katika kutizama nikaangalia katika mabinti waliotulia hapa mtaani, nikampointi mtoto wa dada yako yule.
Hilo jambo sio baya.
Mimi naitwa Mkojani bin Darwesh Tara Bush Kifaru.
Jamaa katiwa ndimu mchuzi wake.
Ni mcheshi.
Ndo nani ukifanikiwa mimi ndo nakuwa kivyele wako.
Aha. Basi.
Mimi huyo anataka kuoa sasa mtoto wa marehemu kakaangu kafika mpaka chuo kikuu.
Baba.
Ana diploma na kashapata kazi.
Baba wewe. Mimi sina la kusema, labda na swali moja dogo. Binti bado hajaposwa.
Jambo zuri.
Lakini na swali moja kwenu. Huyo kijana ambaye mnamfanyia process za kuposa, je, na yule binti yetu wanafahamiana?
Wafahamiane wapi sasa? Mimi mwenyewe simfahamu huyo binti. Yaani sisi ndo tumfahamu, alafu wao ndo tuje tuwakutanishe kwa sababu hatutaki achezewe. Na huyu bwana akasema mnaheshimiana. Kwa hiyo nikasema kama hawa watu wanaheshimiana, busara na hata imani imeelekeza wazazi wanakutana, wanapanga, wakimaliza ndo vijana wanakuja kukutana sasa. Mambo ya ndoa sio mambo ya kuchezeana chezeana hapa.
Na hilo jambo labda mimi niseme, mimi ndo nililiona yani. Nimemwangalia yule binti nikasema huyu kijana anayemtaka, huyu ndo anayemfaa. Yule kijana hamjui huyo binti yenu, na yule binti yenu na hakika atakuwa hamjui yule kijana.
Mnaongea sana. Mimi muelewa dakika moja tu. Labda nikwambieni kitu kimoja kipo sasa hivi. Mambo yanaenda katika utandawazi.
Vitu vinaenda kidijitali. Tuko sawa? Pointi ya msingi ni kwamba mambo ambayo mnafanya sasa hivi, mambo yalikuwa zamani. Enzi za wahenga huko nyuma. Sasa hivi natakiwa watu wafahamiane. Wanandoa, wachumba waanze kufahamiana kwanza. Watafutane wenyewe kwa sababu wao ndio wanaoishi katika maisha yao ya ndoa. Hizo kasumba za wewe mzazi kuchukua jukumu kubwa la kumtafutia mchumba mwanao na nini, sometimes mnafanya watoto wanaenda katika ndoa ambazo hawajapendana wazee. Hiyo inapelekea vifo, inapelekea usaliti na kila kitu. Mfano mdogo, we mzee ndio utaenda kumuona binti mfano. Kijana wako je, binti kamuona?
Mimi nikimuona najua vitu avipendavyo mwanangu.
Sasa muoaji sio wewe mzee.
Ah, mimi sasa sinamjua mtoto ni mle mwenyewe, ndakunibishia nini wewe?
Nikwambie kitu mzee. Nimeelekeza pointi kubwa sana.
Ah, nami nakuelekeza point. Hicho ulichokisema ni sawa. Lakini mimi nikimuona tu au kauna picha yake nionyeshe. Nasema hapa mwanangu hatoki.
Da.
Na isitoshe Baria, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatuendi kwenye digitali wala ulimwengu wa sasa hivi. Sisi tunafuata imani inavyodai.
Sawa.
Au sivyo bwana?
Umo umo.
Labda niulize kitu kimoja. Wewe Kijiko unataka saizi nifanye nini?
Vizuri, si tukamuone binti au unasemaje?
Kama yupo tukamuone. Mimi nakwambia bwana fresh, alafu nakwambia siku fulani naleta barua. Hakuna wa kunipinga.
Na huyu ndio baba akijilizisha huyu, mtoto hawezi kumpinga.
Na hela ninayo, hela ninayo. Yaani sio kwamba labda sina hela unaniona barabarani.
Au sio?
Gari yangu nimeacha juu.
Sawa.
Na nina gari pia.
Sawa. Sikizeni.
Na dereva anajua kuendesha.
Mzee, gari yako, mambo yako, mmetaka kumuona binti, si ndio? Twendeni. Let's go.
Jambo limeisha.
Unajua mwingine anaweza kuona
Unataka kuweka ugumba ya mambo yenyewe
Sijaona
Wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani.
Basi bwana. Ni jambo la heri.
Kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa na hakuna haja ya jambo kupindishwa pindishwa.
Ndio.
Ah, bwana mtu wenyewe huyo hapa huyo.
Hakuna haja. Mguu wa baraka oh. Mbona jambo likiwa la heri.
Naona.
Mguu wa heri bwana.
Ah, anko.
Vipi mpo wangu?
Poa, shikamoo.
Marahaba, habari za kazini?
Safi tu, shikamoni.
Marhaba bibi kwema.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo, sijambo.
Haya jamani. Mpwa, hawa ni rafiki zangu. Huyu bwana rafiki yangu kipenzi anaitwa Bwana Mkojani na huyu bwana anaitwa Bwana Kijiko. Marafiki zangu sana. Sasa
Karibuni.
Asante mama, tunashukuru.
haya, marafiki zangu, huyu ndo mpwa wangu.
Sasa.
Anazaliwa mama yake huyu, nafuata mimi. Hii nyumba ya kifamilia tunakaa mimi, dada yangu pamoja na mpwa wangu, tunamlea lea.
Na huyu labda umtambulishe wewe mwenzangu, lakini mimi unamjua vizuri binti.
Aha.
Sasa tumalize tu. Ha?
Tulia.
Haiko hivyo. Haiko hivyo.
Taratibu,
Haiko hivyo.
Haiko hivyo.
taratibu.
Sasa mpwa, nenda ndani kaandae masuala ya chakula. Sawa? Ehe, basi. Mengine ndio.
Haya anko, basi baadaye.
Sasa mpwa. Haya, tunakula nini leo?
Wali kuku anko wangu.
Walikukwe? Basi sawa, nazi ziwe nyingi. Nazi ziwe nyingi.
Haya anko basi. Haya bana anko, baadaye.
Poa.
Bwana dadako kajua kuzaa.
Iwe shata shata. Haya basi sawa.
Bwana dadako kajua kuzaa bwana.
Ah, kazaa. Kazaa kweli.
Nataka maji ya kunywa.
Wewe, njoo huku. Geukia huku tuongee.
Wapi sasa wewe unanichanganya na
Geuka basi.
Huku.
Geukia huku.
Huku.
wapi huko?
Ehe.
Sasa wewe bwana, tubagaini tu hapa hapa, nikupe bei gani?
Ehe.
Kama ni milioni 2, ni milioni 3, ni milioni 1 laki 5. Hii biashara mimi hela ipo kwenye simu benki.
Taratibu.
Mzee yule binadamu hatuuzi nazi hapa. Yule binadamu, fuateni process taratibu taratibu, andikeni barua, mweke kile kiburushi kwenye barua ili tuweze kusoma barua vizuri, basi mambo yaweze kwenda taratibu mzee.
Basi tujitahidi ndani ya masaa 24 ili jambo liwe limekamilika basi.
Hekima itumike.
Sasa hapo ni nyie tu, na jambo lingine ni kuomba Mwenyezi Mungu. Kama ni riziki yenu, huyo mtoto wako aweze kumuoa binti yetu, basi inshallah Mungu ndo
Riziki
Inshallah Mungu atafanya
muamuzi.
yetu bana, riziki yetu Mungu atafanya wepesi bana, usitie magumu.
wepesi. Mungu atafanya wepesi bwana.
Afu pia kijana wangu naye handsome.
Basi sasa
Ana madevu ya kukutana kama mie babake.
Sasa hiyo inategemea jinsi wenyewe watakavyoonana, watapendana ama vipi.
Atampenda.
Sema kwenye rangi sasa.
Atampenda handsome.
Sasa bwana mimi siwatoi bwana.
Rangi imekataa.
Haya haya.
Baadaye basi au sio?
Haya inshallah kaka.
Haina shida. Bana leo leo basi ikiwezekana.
Basi haina shida nyewe.
Au pesa isipite.
Ah, wewe mzee bwana. Wewe mzee unaongea sana wewe. Hayo mengine fanyeni wenyewe taratibu taratibu, mtajua nyinyi sasa.
Kamugisha, mimi niko pale ndani kwa sababu yako. Mimi simpendi Mkojani. Na wewe sio kwamba ulijua hilo, unalijua. Unaniambiaje unataka kuoa, unakubali kabisa, ina maana mimi unaniacha, si ndio?
Bushura, mimi siwezi nikakuacha wewe. Unajua fika kwa na mimi nakupenda. Yaani unavyonipenda wewe na mimi nakupenda hivyo hivyo. Lakini jambo la kuoa, wewe acha mimi nioe.
Nikishaoa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavificha ficha pale visigundulike.
Aha. Sasa nakwambia hivi, ukioa najiua.
Tu meri samne, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में कर पर चुप। Sijaona wa kuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona.